Zunguka unavyozunguka, pambana unavyopambana, kipaumbele chako cha kwanza kiwe ibada. Ukifeli ibada, umefeli maisha. Jitetee unavyojitetea, pambana unavyopambana, ibada ni kipaumbele chako. Na watoto wako wanapaswa wajue wewe maisha yako yamefungwa kwa Mungu. Huwa nawaambiaga wazazi, wakati mwingine waonyeshe watoto wako kwamba kuna mahali unapataga msaada, yaani wakuona umepiga magoti unatafuta msaada kwa Mungu kwa ajili yao, ili siku haupo warudi kwa Mungu wako. Watoto wengi wanapata shida kwa sababu hawana Mungu wa baba zao, hawana Mungu wa mama zao, ila wana matumizi yanayotoka kwa Mungu wa baba zao na Mungu wa, yani mahitaji yanayotoka kwa Mungu wa baba yao na mama yao wanayapata, ila huyo Mungu hawamjui. Sasa siku Musa akiwa hayupo, watatengeneza ndama. Usiwakasirikie, hawamjui Mungu. Ni kweli waliona bahari inapasuka, Musa ulisema ni Mungu? Ndiyo, ndiye aliyepasua, ndiyo, lakini hawana ushirika naye, hawamjui kabisa. Sasa siku Musa hayupo, watatengeneza nini? Ndama. Cheki watoto wengi waliokuwa wanakwenda ibada care of, yani lazima mama aseme sitaki kumwona mtu huku nyumbani. Jumapili nimeshasema sitaki kumwona mtu huku nyumbani. Cheki siku mama hayupo, si unajua gharama yake ni nini? Yeye na ibada atakuja siku ambayo upo, atafanyaje? Ataenda. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna ambavyo hujaseti vipaumbele kwenye moyo wake.